Jambo langu umefikia wapi?
Bacho, hivi unanitafuta nini kwenye maisha yangu? Kwanza naomba nikwambie kabisa ukweli kabisa, mimi sikuelewi unataka nini maisha yangu. Mimi nimeshakwambia kabisa mambo ya makafara sio vitu gani mimi I say bro, mimi sihitaji hayo mambo. Kwa nini tunakuwa tunashindwa kuelewana?
Tanda, hivi unajua kwa sasa hiyo sio shida yangu. Hiyo ni shida yako wewe. Wewe ndio unatakiwa kudecide, unatakiwa kuchagua ndio au hapana. La sivyo, haya majuto na mateso unayoyapitia yatakuja kuwa mara mbili zaidi yake. Umenielewa? Hivi wewe unataka mali au hutaki mali?
Napenda
Unataka majumba mazuri?
bro, I want that.
Sasa hii dhana ya kubembelezana inatoka wapi? Yaani mimi kukubembeleza wewe kama mtoto mdogo, hilo jambo linatokea wapi? Yaani mimi nikufanya wewe kama mtoto wangu basi, kama mdogo wangu, yaani nakaa na kubembeleza. Sikiliza. Jambo langu linatakiwa kufanyiwa ufumbuzi wa haraka na mapema iwezekanavyo. Tumeelewana? Umenielewa? Tanda. Tumeelewana?
Eh?
Okay.
Eh?
Muda umekwisha. Naomba unipishe mimi niendelee na shughuli zangu.
Halo. Nasikia kuna kilinge kimeungua, ni sehemu gani hiyo? Ah, cha pale juu. Ehe, vipi kuhusu hili zangu zimesalimika? Ah, hapo sawa. Ehe, na kuhusu kikao tunakutana saa ngapi? Ah, basi sawa, kama ni saa 8 usiku tutaongea. Sawa sawa, haina shida.
Samahani brother, kwa majina naitwa Samir, ni mgeni katika jiji la Dar es Salaam. Kuna ndugu yangu nilikuwa namtafuta, lakini kwa bahati mbaya ameweza kuniibia simu yangu pamoja na begi langu la mgongoni. Lakini pia nilikuwa naomba unisaidie, leo ni siku ya pili ndugu yangu sijala kitu chochote mdomoni. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba unisaidie basi japo shilingi 2000 tu nikaweze kula. Basi naomba unisaidie usiku wa leo niweze kulala nyumbani kwako. Alafu kesho asubuhi nikiamka mimi nitaondoka zangu, nitaendelea na safari zangu. Naomba unisaidie sana. Kaka mtu wa msaada. Sehemu nakokwenda sipafahamu hata kupafahamu. Lakini pia sehemu niliyotoka ni mbali sana. Siwezi kurudi maana, au basi kama vipi basi nisaidie nauli basi nirudi nyumbani kwetu. Nauli shilingi 5000 nirudi nyumbani. Naomba nisaidie brother.
Mzee, andaa kila kitu hapo tayari, pesa nishaingiza. Ita watu wanywe. Dakika 0 tunakuja hapo sasa hivi. Weka pombe za kutosha. Si unajua mimi situmiagi pombe za yes. Weka Jägermeister, weka Hennessy, Belaire, vitu vya kutosha. Fanya hivyo. Itakuwa vizuri, itakuwa vizuri. Haya.
Vipi babu? Mbona una furaha sana? Unaongea kwa madaha.
Bwana tunatoka.
Eh? Tunatoka?
Usiku tunatoka.
Hapana. Siku ya leo hatutakiwi kwenda sehemu yoyote.
Oh,
Yaani hatutakiwi kwenda sehemu yoyote tofauti kwenye baa. Unakumbuka kwamba leo ni siku ya kafara?
Oh.
Shit. Nishasahau kabisa. Sasa Bacho, hapa sasa nitafanyaje?
Yes.
Maana nime spend more money.
It's not a big deal. Hiyo mimi nitaclear. Yeah, nitaclear, mimi nitalipa kila kitu. Alafu tukishatoka ibadani, kama tutawahi au tutachelewa tutajua, lakini tutajaribu kucontact na watu, tutaelekeza waje hapa nyumbani kwangu au nyumbani kwako mpaka Majogoo. Sasa sikiliza, naingia ndani mara moja, chap kidogo tunanyanyua.
Ndio. Basi na shida, mimi natangulia kwenye gari, utanikuta nje hapa ya geti.
Sesema malunde sesema sesema. Sesema malunde sesema sesema. Sesema malunde sesema sesema. Sesema malunde sesema sesema. We DJ, ongeza mizuka kudadeki, niko na mteja wangu amekuja kulia na shida zake, nasema wakulu, ongeza mizuka kudadeki, niko na mteja wangu amekuja kulia na shida zake. Naona unahitaji kurudi kazini,
Umejuaje mganga?
unaulizia tarabu Pemba.
Tafadhali naomba unisaidie, natamani kurudi hata kesho.
Ada unayo? Ada.
Mganga, naomba unisaidie mganga. Mimi sina, hali yangu ngumu kwa sasa. Naomba nikopeshe mganga. Mimi nitakulipa hela yoyote utakayotaka. Mshahara wangu ni 1.5. Nikirudishwa tu kazini mganga, mshahara wangu wa kwanza wote nakuachia wewe.
Pumbavu, kijana wa hovyo kabisa, shenzi. Yaani ulisikia wapi mizimu inakopwa? Nikukopeshe, ulisikia wapi? Unaniletea umaskini hapa.
Mizimu, naomba muongee na mganga nikopeshe. Mimi mke wangu ana mimba, nadaiwa kodi ya nyumba, hata sina pa kupatia pesa. Naomba muongee na mganga nikopeshe mizimu.
Acha shobo na mizimu wewe, mtoto mdogo, kijana mbichi, unaleta shobo shobo na mizimu. Yaani unapenda kitonga, unapenda kamseleleko, utafinywa na mizimu. Aya, kinyanyue, toka, kinyanyue bwana.
Ametaka mwenyewe ucheza utamu, toto kautaka, toto kautaka, toto kautaka, toto kautaka. Alafu wewe vipi? Mzee yupo?
Nimetoka.
Ametoka. Wewe vipi? Kama jana
Nasikia kiu.
Kiu. Mama, maji umepata, labda useme kingine. Weka.
Sio kushika.
Leo. Njoo mama, nakupenda.